Karibu Ndiba TV.
Mtazamaji wa Ndiba TV, Kasomano underscore ndio jina langu pale Instagram, unaweza kunifollow. Leo niko na Harith Kiba. Of course, hii ni exclusive interview ambayo inapatikana ndani ya Ndiba TV, YouTube na Instagram tunatumia hivyo hivyo Ndiba TV. Hii ni the best podcast station. Bwana Harith Kiba, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida, nataka tupe kionjo kidogo bwana.
Nashukuru Mungu. Yeah. Call me Kibaka, they call me King Kiba, Baba Kianto la Mama Kiba, Jami na Shiba, naishi kwa kuiga ina moya eh. Mshamba mikoko, mtoto wa Kariakoo, sichezi na dada zangu, mimi nacheza na dadako, mixa nkongoto, wono za siso, mindo bisho.
Bwana, watu wengi wamekufahamu bwana kwenye BSS, of course, kwenye BSS fulani ambayo ulishiriki ukaimba kama Alikiba, au sio?
Yeah.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Bwana, kwanza hongera, umefika kwenye 30 bora kwenye BSS ya mwaka wa 2020.
Asante sana.
Mafanikio ni yapi eh?
Yeah, mafanikio niliyopata kwamba nimepata mafans tofauti.
Bwana Harith K bwana, Mwaka huu bwana kwenye BSS mzee wangu umefika mpaka 30 bora. Unafikiri kitu gani ambacho kimekunyanyua mwaka huu kwenye BSS ya mwaka huu?
Kilichoninyanyua na hakika kwamba ni kipaji changu ndio kiliweza kuninyanyua mpaka kuweza kufikia pale, kwa sababu asilimia nyingi sana napata comment kwamba nimebezi sana kuimba nyimbo za Ali. Kama mtu ambaye ni mfuatiliaji mzuri kwa kupitia BSS, wameona tofauti. Nilikuja kuimba nyimbo ya Ali ni moja tu ambayo ni Mshumaa, ndio iliweza mimi kunitoa. Yeah.
Okay, kwenye BSS bwana nimekufuatilia sana. Umeonekana ukiperform kama Alikiba, ile michezo Alikiba nini bolingo sana.
Kwa hiyo siku zote kwanza tunaanza lazima nyumbani. Kama mie kabla sijajuana na Ali kwanza nilipitia kwanza mitaani kwanza watu kunijua Kiba Kiba, mpaka kuna bro wangu mmoja ndo kadhihirisha zaidi kwa kupitia mimi kwamba umefanana na mtu fulani mdogo wangu, mpaka kuimba kuna mweza. Na licha yeye kuniambia mimi tangu mwanzo namkubali Kiba na muappreciate sana kama kaka yangu, yani mtu ambaye namuappreciate zaidi ya kuappreciate. Yani namuelewa katika kazi zake, napenda pia lifestyle yake. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hatua niliyofikia, alhamdulillah.
Nimekuona kwenye birthday ya Alikiba ilifanyika mwezi huu Novemba, na nimeona ukilishwa keki pale, watu wakashangaa bwana Harith K bwana yuko na Alikiba. Bwana, safari kwa mpaka tukafika pale kwa Alikiba ilikuwa rahisi ama ilikuwa ina ugumu ndani yake?
Kwanza yeye pale kabla sijafika kwanza nilifanyia surprise. Huwa nikienda sana na kule napiga mawasiliano, tunapiga simu wanaenda. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilichukua rafiki zangu ambao ni timu Kiba, kina First Case, wengine pia wakanipitia hapa nyumbani tukaenda. Lakini kwa bahati ambayo nzuri sijaweza kufikiria kwamba nilikuta umati wa watu wengi sana bila mwenyewe kufikiria na bila yani tulivyoingia ndani, yani inamaanisha kwamba tulivyoingia wale watu walivyokuwa wengi walivyonipokea, sijafikiria kwamba nimeletewa maiki, yani nimepokelewa vizuri zaidi yani. Ya nimefurahi sana kupokelewa mpaka kuimba yeye mwenyewe alikatoka ndani kaja kunipa hongera, oh, fresh nakuja chini kama uliona ile video vizuri. Ya nashukuru Mwenyezi Mungu yote, nahisi kwamba yeye mwenyewe kama kunikubali kama mdogo wake.
Alikiba tukutana naye wapi ile first time nakutana na Alikiba? Nataka nijue react yako.
Ya Ali tunakutana sana nyumbani Zanzibar kwa sababu mimi mkazi wa Zanzibar. Ya nimekutana naye sana nyumbani Zanzibar. Yeah.
Ni nipi moment siku ambayo unakutana naye ulijisikiaje yani?
Najua automatic ukionana na mtu mkubwa kama yule pale unakuwa huna confidence. Lakini mimi siku ambayo nimekutana naye nilikuwa kweli sina confidence, lakini ilikuwa sijionyeshi kwamba sina confidence, ila mimi mwenyewe nilikuwa najijua. Kwa sababu watu ambao nilikuwa nao mpaka kufuata pale wakanambia, wakawa wanaongea nao, lakini wao kama ndo waliobeba kijiji wenyewe tunasema. Wakawa wanaongea, akiniuliza kitu namjibu, bwana, mimi nakubali sana bro hivi na hivi. Ya nashukuru Mungu mpaka kuweza kujuana naye alhamdulillah.
Of course, Ali anafanya mziki na Alikiba anafahamu kama anafanya mziki. Alikiba ni msanii mkubwa sana, watu wengi wanatafuta nafasi ya, of course, ya kuwa chini ya Alikiba. Ushamwambia Alikiba, bwana brother, mimi naimba bwana, naomba unisaidie nikae pale Kings Music eh?
Kumwambia sijamwambia, na yote kwamba sijamwambia kwamba natamani kama hivi ninavyofanya mimi jitihada zangu kwangu mimi, yani kwa wepesi sana kwa kile kupokea, kwa Sababu ili mtu akusaidie kiurahisi zaidi, akuone jinsi ambavyo unavyojituma. Ukijituma vizuri, yeye mwenyewe haoni tabu mtu kukufanyia kitu ambacho chepesi kwa kweli kufika zaidi ya lengo lako. Yeah.
Of course kumekuwa na watu wengi ambao wanafanana na wasanii mbalimbali. Tumemuona kuna Harmorapa, tumeona kuna Diamond Pacha, of course wanafanana na Alikiba, lakini hatuoni mapicha picha zile skendo labda tukuone, tulitegemea kuona Haris K labda ana followers 400,000. Hii kwako imekaaje?
Ujue mimi ndo si mtu wa maskendo na watu wasitegemee kama mimi nimekuja kikiki kama wanavyofikiria. Sababu watu wengi sana wamenitambua kwa kupitia Bongo Star Search mwaka jana. Mwaka huu ndo namshukuru Mwenyezi Mungu imevuma zaidi kuliko mwaka jana. Na watu wengi sana wameweza kunitambua kupitia Bongo Star Search kwamba wajue kama mimi sitajia kikiki, nimekuja kikazi zaidi. Laiti ningekuwa nahitaji kikiki ingekuwa muda zamani sana, nitapokutana na Ali nafanya hivi video ningekuwa na post tu mitandaoni. Lakini mimi ni mtu ambaye nashukuru Mwenyezi Mungu asinifikirie vibaya kama watu wengine, kwa sababu huwa nikisoma comment sometimes mpaka nasema sasa huyu mtu anapoongea hivi kwamba ana uhakika anachokiongea au ni just anakuvunja moyo. Lakini tunakuwa hatuweki sana akilini, sisi tunaenda mbele kama Mungu alivyosema, jitihada waje utapojitahidi na mimi nitakusaidia. Ya mimi kazi yangu itakuwa ndo hiyo tu, sitaweza kumjali mtu ambaye hanitaki mema, mimi nitaendelea kwa mbele. Yeah.
Of course wakati labda una hustle watu wamefana na Alikiba nini na nini, ni comment zipi ambazo zilikuwa zinakuumiza sana watu wakikudis juu kufanana na Alikiba?
Kwanza watambue Kiba atabakia kwa Kiba, Haris atabakia kwa Haris, tutabakia kufanana tu, kwa sababu asilimia nyingi sana wananiambia kwamba mimi nafanya interview nyingi sana na kauli yangu nazungumza moja, Kiba atabakia kwa Kiba, Haris atabakia kwa Haris, kwa sababu tumeumbwa tofauti. Sio ni jinsia tu yote, sote wanaume, sijui umenifahamu, lakini kila mmoja anahisi tuko tofauti binadamu, tumebakia kufanana tu. Hata uimbaji watu wananiambia naimba kama Ali, no. Nafatishia kama Ali, lakini siwezi kuimba kama Ali. Ali atabakia kwa Ali kama yeye.
Of course watu wanasemaga bwana, unaimba kama Alikiba bwana. Alikiba akija kukusikia unaimba kama yeye atakubania, hutoweza kutoboa. Ushaye kusikia maneno kama haya labda?
Na zinanifika nyingi sana hizo, lakini mtu namplease mpaka kuweza kunielewa, nashukuru kwa sababu jia ambayo mtu anakujia ni wanaorudia, kwamba akaja kwa spidi anarudi kiutaratibu. Mtu anakuja tu one way akujui, anaanza kuropokwa. Maybe kama interview ambayo alifanya Master J ilizungumza kwamba mimi ni mtu ambaye nimebezi sana kwa Ali. Ali ni role model wangu, lazima watu watambue. Nimejikubalisha kwa kila hali. Ni role model wangu. Na si mtu wa kwanza mimi Tanzania kuwa hivi. Sio Tanzania, hata nje ya Afrika wapo watu ambao wana base kufanya kama mtu fulani na wanajulikana, wanathaminiwa mpaka kuweza wao wenyewe kuwa na maisha yao mazuri. So mimi nahisi haipendezi utapobana kwamba kuongea kitu usifanye kama mtu fulani, na maana unaniambia nisifanye kwamba wewe mwenyewe una kitu pale mpaka wewe kuniambia wewe nisifanye. Wewe niambie tu big up sana, na ni vizuri ukaweka utofauti, lakini mimi najiona mimi na utofauti sana. Ukiingia page yangu ndio utaona utofauti. Utasema kwamba nabezi kama Ali kwa sababu ni akili yako wewe tayari umeshamuweka kama yani ni famous mkubwa sana. Atachofanya yeye utaona mimi kama nafanya, lakini nafanya vitu ambavyo mimi mwenyewe napenda kama anavyopenda yeye, lakini baadhi ya vitu siwezi kufanya kwa sababu ni lazima niwe mimi kama mimi. Lazima watu waone tofauti sana. Yeah.
Of course kuna kitu ambacho nilifuatilia mwaka juzi. Kuna jamaa mmoja alikuwa kafanana na Mohamed Salah kiasi kwamba mpaka watu walikuwa wanapiga picha na yule jamaa kujifananisha na Mo Salah. Of course ukitembea mtaani ushakuta bwana Alikiba, unaaminisha vipi watu kama ni Alikiba au wago wanakataa tu kwamba bwana kuna king mwenyewe na kuna mimi hapa?
Yeah, nakutana sana na watoto wa mtaani hapa, watoto wadogo wadogo wakiniona Kiba Kiba wanakuja na sana nikumbatia, tunacheka nao sometimes tuimbie, nakaa nao chini nawaimbia na hapa burudani, kwa sababu ni watoto kwanza wana fungu lao zuri sana katika maisha. Utapowazarau wale ni kufika ni ngumu, kwa sababu wakishafurahi tu Mwenyezi Mungu naye kafurahi kwamba umewaburudisha watoto. Sijui umenifahamu. Nakutana nazo pia changamoto ambazo kwamba Wewe Kiba sijui na hivi, yani maneno yale kashifa nakutana nao, lakini mimi ni mtu ambaye sijali kwa maneno ambayo mabaya. Kwa sababu nimekwambia sijali kwamba tunazaliwa sisi mtu tumboni unasemwa. Yani kila siku kwa unazaliwa au hivi na yani utatafutwa neno ambalo lolote la kashifu ambayo usemwe. Lakini mimi nimekubaliana nayo kwamba utakapokuja vyovyote fresh tu, Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Wakati unapiga piga mishimichi zako labda hivi na hivi na hivi, au sio? Kuna wale watu ambao washai kukatisha tamaa. Of course mimi nishai kuambiwa na mtu haujui kutangaza, mdogo wangu. Ni moment ambayo ipo na isha kumwambia mamangu bana, kuna mtu mmoja akaniambia mimi siwezi kutangaza. Of course nataka nijue moment gani ambayo ushai kupitia kwenye maisha yako ukikumbuka sasa, dai bwana, ili moment bana ni kubwa sana kwangu, hata nikija kupata watoto lazima nitakuja kuhadisia.
Unajua kwanza siku zote katika bidii ambayo kitu ambacho unachokipenda kutoka moyoni, unachokipenda yani kutoka moyoni, akishakubali mzazi, yani familia yako na maanisha yani mzazi ndo wa kwanza, ni rahisi sana kufanikiwa. Kikubwa uwe na bidii. Maybe kama mimi nyumbani walikuwa wahitaji muziki, sijui umenifahamu, lakini kadri siku zinavyoenda hawakuti kwamba skendo zozote ambazo zinakuja kutokana na muziki, mpaka kuweza ku appreciate kunikubalia kama mdogo wao mwanao kwamba tunakupa ruksa sasa hivi ya kufanya, na wengine hawakuambii kubwa na kusupport tu, tunapenda jitihada zako ambavyo unavyojituma hivi na hivi. Ya, na pia changamoto nakutana nazo kabla sijajua na Ali, kwanza nilipata changamoto nyingi sana kwa wasanii wa nyumbani. Wananiambia kwamba akikutambua mtu fulani wewe, yani ndo Ali, tunakupa unachotaka nyumbani. Yani wasanii tena mtu ana jina lake anakuambia hiyo. Kwa sababu gani? Anaanza kutolea sababu wakati kumbe yeye mwenyewe hajawahi kukaa naye.
Of course baada labda Ali kukujua tayari zile ahadi ambazo walikuwa wanakupa walikutimizia.
Mimi ndio maana nikakwambia kwamba mimi ni mtu ambaye sizingatii. Nakumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu kama alivyosema, utapojitahidi na mimi nitakusaidia. Mimi nikawa ni mtu ambaye wa kutafuta tu, sijali kwamba wameongea nini, wamejaji kitu gani. Mimi ni mtu ambaye sisikilizi, mimi naendelea kwenda mbele. Tunahisi kadri siku zilivyokuwa zinavyoenda mpaka wao wenyewe wameanza ku appreciate, mpaka sasa hivi wakiniona sometimes wanajitetemua tu, lakini wanaweka big up sana kwangu mimi.
Of course mimi kuniambia bwana mtu akimsema role model wangu vibaya bwana, huwa inaniuma sana. Kwa nini amseme huyu vibaya wakati mimi najua ukweli wa huyu mtu yuko vipi? Kuna watu huwa wanamdisa Alikiba, Alikiba jeuri, Alikiba mbinafsi. Of course hizo vitu ushakuzisikia sana kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Unawaambia nini watu ambao wanamdisa Alikiba?
Kikubwa ninachokiongea kwanza, usimjaji mtu ambaye huna ukaribu naye. Mimi Ali sina ukaribu naye sana, lakini na ukaribu naye kwamba kwa kusalimiana, kucheka vile, kupiga story, baadhi ya vitu ambavyo wengine navijua, lakini sio sana kama wanavyokuwa wanavyojaji wao vitu ambavyo sijaviona miaka yote ambayo mpaka kuweza kujuana naye. In short, kwanza haipendezi. Maybe kama wewe tumeanza kujuana, nianze kukudisi tu kwa watu kwamba ule mshikaji tabia zake hivi na hivi, alafu ile hiyo wewe utapokeaje? Utaweza kupokea vizuri kwa sababu ananidisi mimi kwamba na kitu fulani. Ndio maana kwamba siku zote katika maisha jambo lako wazazi wako wakishalikubali, familia yako wakishalikubali, usitizame maneno ambayo ya kashifu, ambayo machafu, ambayo unajua haya da
Lazima atanivunja moyo bwana.
yeye atanivunja, lakini wewe usiyafikirie. Sababu nimeanza kujifundisha zaidi kwa kupitia yeye Ali, kwamba tangu alipotoka katika mziki wake mpaka leo miaka 18 katika mziki, sijui kumsikia hata siku moja kulalamika, bwana wananchi, bwana msifanye kitu fulani vina. Yeye anakwambia ukimwona anakwambia sawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba watoto ukiongea kwamba anazungumza mbaya wake, yeye anaishi zaidi ya mara 100. Sikisha kujua mbaya, ataishi nawe kubwa, usimzuru. Akishajua kama wewe unataka kumzuru, ataepuka na wewe tu. Hata sio yeye, hata mimi, mtu yoyote kishamjua mtu mbaya wake ataishi naye, lakini akizidi mpaka itabidi mapenzi yapungue kama mwanzo. Tunavyotakiwa tuishi nao tu. Ukisema waze kubagua haipendezi, kwa sababu wanadamu sisi sote ni ndugu, tunatakiwa tupendane. Yeah.
Of course pale Kings Music kulikuwa kuna wasanii wengi sana. Kulikuwa kuna Kituga, kulikuwa kuna Chidi, kulikuwa kuna Kili kama sikosei. Sasa hivi ameongezeka Tommy Flavour. Of course, unahisi wasanii ambao walitoka pale kwa Alikiba Ni kitu gani ambacho kiliwaondoa, au sio? Na wewe unatamani kuwa Kings Music pale, unahisi kitu gani ambacho kiliwaondoa wale wengine ambacho unaweza kuvumilia kukaa Kings Music?
Yeah, kilichosababisha aondoke. Mimi labda naweza kusema kitu ambacho kinasababisha aondoke ni kuwa na stahamala ya maisha. Kama nilivyoongea kwamba katika maisha usiwe na pupa, yani usiwe na pupa kwamba nitapata kesho, nitapata hivi. Sema nitapata. Kwamba ukizungumza kwamba nitapata, wewe mwenyewe pia wewe unakazia jambo lako ambalo unalihitaji. Kwamba kile unapolikazia na Mwenyezi Mungu anakupa urahisi. Unajua Mwenyezi Mungu katika jambo jema kuna wenye bahati, sote tuna bahati, lakini jambo kama la kuwa linachelewa kidogo. Yote tunajua inatokana na nini? Anakujenga imani kwamba utapata. Ana pia unajijenga wewe yani mwenyewe pia unajijenga kwamba utapata iko siku. Mungu pia anatujenga imani ambayo ukijua ni imani ile pale utaishi na watu wengi tofauti, kama hivyo nilivyoongea, wabaya wako, wema wako unaweza kuongea. Sasa kikubwa kama hivyo yani.
Of course bana, kumekuwa kuna lebo nyingi Tanzania ikiwemo Kings Music na lebo nyingine ambazo zinafanya vizuri kama WCB Wasafi. Tunazungumzia Konde Gang, tunazungumzia Kings Music, by the way tunazungumzia Abbah Music na lebo. Of course, ukitoa lebo ya Kings Music, lebo gani ambayo unatamani kufanya nayo kazi?
King Music.
Kwa mna lebo nyingine labda at least bana, ikitoka Kings Music nitafanya kazi na lebo fulani.
Ukizungumzia kazi, ina maana mtu anaweza kuja akawa mnataka kufanya kazi, lakini lengo langu ni King Music. Yeah.
Bana, noma sana. Alikiba amekukaa sana, au sio? Okay, tuzungumzie, umepata nafasi kwa Alikiba, upo Kings Music hapa. Unahisi kitu gani ambacho utakiongeza kwenye mziki wa Bongo Flava ambacho wasanii wa kongwe ambao wametengeneza ramani hii ya mziki ambayo vijana nyinyi ambao mnaibukia kwenye huu mziki utakiongeza kwenye ramani ili kizazi kijacho waseme bwana, okay, Haris K alifanya kitu fulani kwenye mziki, kama unavyoona Ali K ameongeza mziki, unaposema Diamond Platnumz kuna kitu ambacho amekiweka, of course kina 20%, wewe utakia kitu gani?
Yeah, nitafuata kitu ambacho kinaendana na maadili yetu. Ndio maana nikakwambia mimi ni role model wa Ali, kwamba anachokifanya yeye jamii wanakipenda, kwa sababu Ali ni mziki wake kwanza unaelimisha jamii, ukuti matusi, mavazi ya heshima, kwamba unaweza kukaa na ndugu yako, familia, mkamnaangalia mziki ambao mziki mzuri. Sasa nitaweza kufanya kama hivyo, yani zaidi ya hivyo, yani ambao upendeze zaidi ya utofauti ambao unakuja nao mimi, kitakuja kitu ambacho utofauti utakuwepo japo kidogo, lakini nitaweka utofauti kwamba itakuwa kama yani nitafanya kama yalivyo, kama ya role model, lakini utofauti utakuja kuonekana tu.
Poa. Mimi maswali yangu yameisha kwako na swali moja la kiuzushi kutoka kwako. Are you ready?
Yep.
Are you ready?
Yeah baba.
Okay. Ali K, mtoto wa Mama Kiba, baba yake na Ken, ana miaka mingapi kwenye mziki huo Bongo Flava?
18.
Ah, mzangu na hakika.
Yeah.
Ana miaka 18 kwenye game. Bwana, huyu anaitwa Haris K, jamaa ambaye amefanana sana na Alikiba, lakini uwezo wake wa kuimba bila shaka mimi sina wasiwasi naye, lakini ana muziki kitofauti kidogo. Mimi nimemsikiliza leo, nimeona anapita kama kwa Alikiba then kama anakataa na muziki wake kitofauti tofauti sana, na ameeleza vitu vingi sana, amesema yeye yuko very very real, lakini pia Ali K ndo role model wake. Cha kufanya ni kutufuatilia pale YouTube na Instagram, tunatumia hivyo hivyo Ndiba TV. Mika Samala underscore, unaweza kunifollow pale Instagram. Behind of the camera yuko Mnyamwezi bwana, anaitwa Alison Brand. Bwana Haris K, unatumia jina gani Insta?
Natumia Harith K Official, yani mitandao yote ukisearch Harith K Official unaweza kunipata.
You already know and this is how we do. Endelea kutufuatilia Ndiba TV kwenye kurasa zetu za YouTube.
Ndiba TV,